Karibuni tena katika tafakuri yetu ya Rozari, sala ya tafakari, na hii ni siku ya 24 katika mwezi wa 10, ambao kwetu sisi ni mwezi wa Rozari. Ujumbe wetu wa leo unasema tusali Rozari kumjifunza Yesu na kumuiga. Tuliona katika tafakuri ya siku ya 23 kuwa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo yamewekwa mbele yetu ili sisi tuweze kumjifunza na kumuiga. Kwa mfano, Yesu anatuambia hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, au mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo 11:29. Kumbe Yesu anatutaka tumjifunze, maana kuna mengi mazuri kutoka kwake, na tutakapomjifunza hakika tutapata raha sana tukimjua na kumuiga. Kumbe kumjifunza Yesu kuna raha yake. Hiyo ndio siri ambayo Yesu alitupatia. Nira ya Kristo ambayo ni nyepesi ni kujifungamanisha na sheria yake, tofauti na kuwa chini ya sheria, hasa sheria kali za kale ambazo zilikuwa hazibebeki. Maana yake pia ni kujiunga au kuandamana na Yesu. Maana yake unapojiunga na kuandamana naye unamjifunza na kumfanania. Ndio maana Yesu aliwaita mitume na wanafunzi wake, wakaandamana naye, wakakaa naye, wakamjifunza na walimfanania. Ndio maana hata Petro, wakati Yesu anahukumiwa kufa, Petro alijitahidi sana kujificha, lakini watu walimuona wakasema, hakika wewe ni mmoja wa wafuasi wa Kristo au wafuasi wa Yesu, kwa sababu muonekano wake na jinsi alivyokuwa hakuweza kutofautika na Yesu, kwa sababu tabia na namna yake ya kukaa ni jinsi alivyomjifunza Yesu kwa kuandamana naye kwa muda wote akamjifunza. Kumbe basi sala ya tafakari inatufungamanisha na Kristo na kumjifunza kwa faida au raha. Rozari inatusaidia kumjifunza pale tunapozama kitafakari, kumtafakari Yesu tangu kupashwa habari mama yake mpaka kupaa kwake. Tukitazama hata maisha ya Bikira Maria ni maisha ya mfano kwetu, na hapo ndipo wapinzani wengi wa Bikira Maria wanapokwama. Wakisikia tunatamka tu neno Bikira Maria, wao wanakurupuka na kusema, nyie mnaomba kwa Bikira Maria na ni makosa, au ninyi mnamwabudu Bikira Maria ili hali ni Mungu pekee wa kuabudiwa na kadhalika. Huko ingeweza kusema ni kutokuelewa kwao. Lakini sasa ukiwaambia ukweli kuwa sisi tunamjifunza Mama Bikira Maria na kumwiga, maana kuna mengi mno ya kujifunza kutoka kwake, hapo wanakwama katika ubishi wao. Na pia tukiwaambia kwamba tunamshirikisha Mama Bikira Maria katika sala kwa sababu yeye ni mwombezi tangu harusi ya Kana hata leo hii, hawatuelewi. Sasa utakuta wao sasa wanaenda kununua maombi ya wachungaji, mitume na manabii wa kujipachika. Alafu vile vile hao wanajipachika kitu wanachokiita upako. Tena wengine wanautafuta upako huo kwa waganga wa kienyeji, lakini hawaoni. Sasa hilo tutakuja kulielezea kwa kirefu sana, lakini leo Tunatafakari juu ya kumjifunza Yesu kwa njia ya tafakari na kumuiga. Tukiangalia tangu mwanzo, Mungu hakutuweka duniani ili kutupatia mtihani, na tukishindwa tuelekee motoni kama adhabu, na tukishinda tuelekee mbinguni kama thawabu. Hakika hilo sio lengo la Mungu. Ndio maana sisi hatuishi chini ya sheria, kwani sheria haimfanyi mtu kuwa mwadilifu, na hiyo tunaisoma katika Warumi 2:13. Lakini Mungu alituweka duniani ili tumjifunze na kumuiga. Nirudie tena. Mungu alituweka sisi duniani ili tumjifunze na kumuiga. Ndiyo maana basi Mungu alitupenda sana ili nasi tujifunze kutoka kwake na kuwa na upendo kwake na kwa wenzetu. Yohana 13:34 na 15 mstari wa 12. Ndiyo maana basi tunaambiwa katika katekisimu, Mungu alituumba ili tumpende. Lakini tutaweza kumpenda Mungu endapo kama tutajifunza kutoka kwake, kujifunza upendo wake, na sisi tuweze kumpenda kwa moyo, sio kwa uwajibu. Tumpende na tuwapende wenzetu. Vile vile Mungu anatuonea huruma sana, ili sisi tujifunze katika huruma yake, nasi tuwe na huruma kwa wenzetu kama yeye alivyo na huruma. Luka 6:36. Mungu alifanya kazi ya uumbaji kwa siku 6, na kazi yake aliiona kuwa ni njema. Kwa nini? Ni ili sisi tumjifunze na kuendeleza wema wake duniani na kuifanya dunia kuwa njema. Na hapo ni kumtumikia Mungu. Hata Yesu aliishi na alikaa nasi katika hali ya ubinadamu, yani Mungu pamoja nasi, Imanueli. Hivyo Yesu akawa kama sisi, lakini akafanya mambo mengi sana ili sisi tumjifunze na kumuiga. Masimulizi ya kupashwa habari Mariamu mpaka kupaa kwa Yesu tunayasoma ndani ya Biblia yanatupa mafundisho mengi sana. Tunayatafakari maisha haya ya Yesu kwa njia ya tafakari ya sala ya Rozari. Tunapotafakari matendo ya Rozari, yaani tunatafakari matendo ya furaha, na kwa utaratibu tu wa kanisa tunatafakari matendo ya furaha katika siku ya Jumatatu na Jumamosi, alafu tunatafakari matendo ya uchungu siku ya Jumanne na Ijumaa, na tunatafakari vile vile matendo ya utukufu siku ya Jumatano na Jumapili, na mwisho tunatafakari matendo ya mwanga siku ya Alhamisi. Hivyo basi, tusisali tu rozari kutimiza wajibu wa kusali, bali tusali rozari kama njia ya kumjifunza Yesu na kumuiga katika maisha yetu ya kila siku. Kumbe kuna utamu sana katika kusali sala ya rozari. Yesu anasema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa jamani, kama kusali rozari ya tafakari kunatupa raha, maana tunamjifunza Yesu. Je, ni nani asiyependa raha ya Yesu? Hivyo basi tusali sala hii kwa bidii ili tuweze kupata raha nafsini mwetu. Tumsifu Yesu Kristo.